Narudi kwa mada tena nyingine. Watu wenye wanatazama Kenya Breaking News, subscribe, comment na mlike. Narudi kwa Raila Amolo Odinga. Raila Amolo Odinga. Narudi kwa historia yake kutoka 2007. Sitaki kwenda 19 sijui 90 what. 2007 Raila akasema ameibiwa, watu wakakufa. Akapatiwa nusu mkate, Prime Minister. Alikuwa na Ruto. Huyo Ruto mmoja. Ruto akamwambia hata watu wakufe lakini ukuwa nini? Ukuwa president. Aliwahurumia. 2013 the same same. 2017 akaibiwa, wakafanya wakarudia nini? Election, akakataa. Akakuja akafanya handshake, watu wakakufa. Akanyamazia hiyo story, akaungana na Uhuru. 2023 amekuja ameibiwa. Sisi tunamuona hiyo clip mpaka bado iko. Ako State House anapanga kabe ya Ruto kutembelea. Alikuwa amejua. Leo hii yeye ndiye anakuja kutuambia, anaambia Gachagua atafanya nini? Atulie, mambo bado. Kumaanisha Raila ni mtu wa kugonganisha wananchi na kugonganisha wa Kenya na kugonganisha viongozi. Wale masapota wa Raila, nataka kuambia hivi, mkae mkijua Raila ananga haja na kiti. Raila anakuanga na haja na nini? Na pesa. Na si hata nawatetea. Angekuwa nawatetea, mungeangalia 2020, 2023 maandamano vile ilikuwa. Makumbusho alikuwa anaenda kufanyia wapi? Karen. Karen kuna mtu anaendaka nini? Anaendaka maandamano. Kuna mtu alikufa huko. Lang'ata. Nani wenye wanakuanga wanazikwanga huko? Wengi wao ni Wakikuyu. Anaenda huko, alienda kufanya nini? Na inike watu Mathare, Kibra, Jacaranda, penye wanasemanga ni nini ya baba. Lakini hakukuja mpaka wa leo hii. Mpaka vile amekuja, vile Ruto ametoka nini? Amerika, walikuwa na yeye pamoja. Akishaingia walikuwa na yeye pamoja. So mimi naambia Raila, watoto wa watu watakufa juu yako. Watoto wa watu wataumia juu yako. Ulikuwa kwa serikali ya Uhuru, bado watu walikuwa wanateseka. Watu walikuwa wanaumia. Mnasema ati vitu ilikuwa cheap. Hakuna kitu ilikuwa cheap. Sasa hii ndio hii serikali ya Ruto. Bado umeingia ndani. Wewe kazi yako ni kugonganisha huyu akiwa president, wewe akiwa deputy unagonganisha huyu na huyu. Na huyu akiwa president unarudi tena kwake. Na watoto wa watu wanakufa. Watoto wa watu wanaumia. Maisha imekuwa juu. Juu ya mimi nataka kuambia watu wa Azimio, maisha gharama kukua juu si Ruto, ni Raila. Na mimi sisemi Raila ni mbaya. Raila anajaribu kutetea, anateteanga kutumia akili za watu, kuwaweka ana akili za watu wajue Raila ni mzuri. Lakini Raila ni mbaya. Kama sasa unaweza niambia, anaweza ambia Gachagua ati mambo bado. Last akiwa kwa serikali ya Uhuru aliambia tena Ruto the same same one. Kumaanisha Raila ananga mpango mzuri na Wakenya. Ananga mpango mzuri na wananchi wa Kenya. Na tena ananga mpango mzuri na viongozi wake. Hata wadhulumiwe. Ananga mpango mzuri. Wakina Babu Owino wameumia. Ananga mpango mzuri.